Haya, sawa. Gwamaka Francis, ulishuhudia pia kwa maana kwamba sherehe zenyewe, lakini miongoni mwa vitu ambavyo pia vilizungumzwa niona Saidi Mtanda ilitambulishwa kwamba msimu unaofuata klabu ya soka ya Pamba Jiji itatumia pia uwanja wa Nyamagana kama uwanja wa nyumbani. Umeutazama uwanja ule, tumeushuhudia mara kadhaa. Hem, tuzungumze na kile ambacho kinahitajika kwenye michuano ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unajitosheleza ama kuna kitu cha ziada kinapaswa kufanyika pale? Lakini pia itakuwa ina maana gani kwa wanapamba na wana Mwanza?
Nafikiri kwanza ndio uwanja ambao wametumia mechi nyingi msimu huu kwenye Championship League. Kwa hiyo sina hofu kwenye pitch kwa sababu kuna kapeti ya nyasi bandia pale, kuna mazingira mazuri ya kuchezea, lakini pia hata ujenzi wake wa lile eneo, mvua hata zikinyesha maji huwa yanatawanyika vizuri, kwa hiyo hawezi kupata athari katika kipindi kama hiki cha miezi kama hii ambao kunakuwa kuna mvua mvua za mara kwa mara kipindi ambapo inacheza. Lakini pia nafikiri Nyamagana upo sehemu nzuri ambayo ni town zaidi kwa watu kuweza kufika na kuweza kujumuika kuitazama timu, kwa sababu hata mechi za NBC Championship League wamekuwa wakijaza sana pale katika ule uwanja. Kwa hiyo siwezi kuona kama kuna athari yote ambayo wanaenda kuathirika nayo kwa kutumia uwanja huo, kwa sababu wameshautumia kwa muda mrefu. Lakini pia ni uwanja ambao unatoa mazingira mzuri ya mchezo, yaani sio uwanja wa kimbinu zaidi. Unajua viwanja vingi vya mikoani ni viwanja vya kimbinu, lakini uwanja wa Nyamagana sio uwanja wa kimbinu kwa sababu mazingira yake yanampa nafasi mchezaji yote kuweza kumudu kucheza katika hiyo pitch.
Okay, sawa.
Kwa hiyo siwezi kuona kama kuna tatizo lote. Ningeweza kuona kwamba labda ingehamishwa mechi zingeweza kupigwa CCM Kirumba, ndio tungeanza kusikia mambo mengine, lakini kwa dimba la Nyamagana nafikiri hakuna shida yoyote kwa kuweza kuendelea kuiona klabu ya Pamba ikiweza kutumia uwanja ule. Lakini tu jambo ni kwamba uwanja wa Nyamagana bado hauna mazingira mazuri kwenye sehemu za mashabiki kuketi, ukiachana ile VIP pale kwenye sehemu za mashabiki kuketi kidogo na bado hakujatengenezwa mazingira mazuri ya kuketi. Ile mizunguko yake yote ni sehemu za kusimama moja kwa moja.
Na kwa kama Meja Jenerali Isamuhyo tena, angalau Meja Jenerali pale watu na wenyewe kidogo.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ya Meja Jenerali kidogo VIP yake kubwa, yaani upande huu na upande huu pakubwa sana kwenye mashabiki wa ugenini na nyumbani kidogo ni pakubwa zaidi, ingawa ndo unasikia pia kutafanyiwa maboresho, lakini kwa upande wa Nyamagana nafikiri VIP tu ndio ina sehemu pia ya kuketi tu. Kwa hiyo kidogo ingeweza kufanyiwa maboresho kwenye namna hiyo, kwa sababu msimu ujao pia itaendelea kujaza watu. Fikiria Simba ataenda pale, Azam ataenda pale, Yanga ataenda pale. Kwa hiyo nafikiri kutoka kuna jambo kubwa ambalo linahitajika pia kufanyiwa maboresho, na sio mara ya kwanza kwamba Simba na Yanga kwenda pale kucheza. Hii sio mara ya kwanza, lakini kwa sasa hivi zinaenda kucheza na kikosi cha Pamba, Pamba ambayo pia ina mashabiki wengi, ina mvuto mkubwa katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kuweza kutumia uwanja ule pia ni heshima, lakini pia ni vizuri uwanja pia ukafanyiwa maboresho kidogo kwa kuweza kutengeneza mazingira ya kuwa rafiki kwa mtu yeyote, yani uwe mtoko kama tunavyoonaga viwanja vingine kwamba family inaweza kafanya mtoko mkubwa wa kwenda kushuhudia mechi kwa mtoto, baba, mama na ndugu wengine kuweza kushuhudia hiyo michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Msako wa bingwa 2024 wakilisha kitaa.